Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwanza unauzungumziaje mchezo, lakini pia vile vile kwa namna ambavyo umeziona ndani ya dakika 90, zilikuwa ni dakika za namna gani kwa timu ya taifa ya Tanzania?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumeangalia mpira salama, tumemaliza salama, lakini pia na sisi mashabiki tumejitokeza kwa wingi mara hii, na pia hakuja kutokea tafrani yoyote mpaka mwisho wa mchezo. Kiuzungumzia mpira kwa ujumla, timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imecheza vizuri, lakini sio kwa asilimia zile 80 au asilimia 100, kwa sababu ukiangalia, mimi niwaambie tu wapenzi na watazamaji, timu yetu katika michuano hii tunaweza tukasema ndio timu kubwa tofauti na timu nyingine, umeelewa? Kwa sababu ukiangalia wachezaji waliocheza leo, asilimia kubwa hata michuano ya mengine ya CAF, basi utakuta ndio hao hao kina Shabalala, kina Kapombe, kina Sopu, umeelewa? Kina Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo bado timu yetu kidogo inacheza vizuri, lakini kwenye eneo la ushambuliaji bado hakuna maelewano mazuri, yaani ile kasi inapungua. Mabeki wanafanya kazi yao, viungo wanafanya kazi yao, lakini pia winga wanafanya kazi yao, lakini eneo la katikati namba 9 na namba 10 bado hatujaona ile mshikeshike ya kusema tuna timu nzuri ambayo tunaweza tukafika fainali ya kwenda kuchukua kombe, kwa sababu mimi niwaambie Watanzania, tuna timu ambayo hii ndio timu yetu ya taifa, lakini Burkina Faso, kiwaangalia Burkina Faso, wachezaji wengi, wachezaji karibia wote ni wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani ya nchini kwao. Wakija katika michuano ambayo AFCON mwaka 2027, ina maana unaweza ukakuta wale wachezaji wote hamna hata mmoja atakayecheza, lakini sisi kwenye AFCON unaweza ukakuta ndo wale wale, umeelewa? Kwa hiyo tusijifariji kwa kiasi kikubwa. Timu yetu mimi nadhani kocha, benchi la ufundi wanatakiwa wafanye juhudi kubwa sana ambao kuweza kuwatengeneza hususan wachezaji namba 9 na namba 10 kuweza kufanya vizuri zaidi. Kama leo tumepata nafasi nyingi tu tumeshindwa kuzifanya kuwa magoli. Timu kama ya leo ilikuwa tushinde hata goli 4 5, umeelewa? Kwa sababu ni timu nzuri, tuna wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wanacheza vilabu vikubwa, ni wachezaji ambao wanacheza michuano ya kafu, umeelewa? Kwa hiyo tuwape moyo, umeona, lakini tunaambia wachezaji wetu wazidi kuongeza juhudi katika mpira. Lakini jambo jingine katika uwanja, jambo lilonifurahisha sana ni mchezaji aliyevaa jezi namba 6. Jina lake kidogo nimemsahau.
Faisal, namba 6 yupi wa Tanzania?
Aliyevaa jezi namba 6 anaitwa Faisal.
Umemsahau Faisal? Anakuuliza wewe umemsahau.
Nimemsahau kidogo. Amenifurahisha. Amecheza mechi mzuri, umeona, amepiga mashuti takriban matatu yamelenga goli, yani mpaka wanampa man of the match, umeona, hawajafanya makosa. Ni mchezaji ambaye unamuona kila sehemu yupo. Kwa hiyo nadhani inawezekana akafika mbali na msimu huu anaweza akacheza katika miongoni mwa vilabu vikubwa Tanzania, umeelewa? Huyu jezi namba 6 anaweza akacheza miongoni mwa vilabu ambavyo vikubwa vinacheza michuano ya CAF barani Afrika.
Msimu huu
Inawezekana ikawa ni hivyo, kwa sababu niliwasikia baadhi ya wasemaji wa hivi vilabu wakasema tumeacha nafasi mbili kwa ajili ya michuano ya CHAN. Kwa hiyo mimi jicho langu nawaambia yule aliyesema kama tumeacha nafasi mbili kwa ajili ya michuano ya CHAN, basi wamwangalie yule jezi namba 6.
Anawafaa dhahiri kabisa, anawafaa.
Anawafaa, ni mzuri. Dhahiri kabisa, yani ni professional kabisa. Mimi leo amenifurahisha sana. Umeona, nilikuwa sijajua kama anaitwa Faisal Salum Feitoto. Mimi nilikuwa naangalia tu jezi namba 6. Sasa akilini mwangu nikajua pengine kuna msemaji mmoja alizungumzia jezi namba 6, pengine inawezekana ndio yule. Kama itakuwa ndio yule, basi wameramba dume.
Bwana, leo hii bwana, nikiachana na mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, tuliwashuhudia jana wekundu wa Msimbazi Simba wakimtambulisha Jonathan Sowah. Kile kitendo cha picha ya Engineer Hersi Said kuchanwa, mashabiki wa Simba mmelipokeaje na mnalionaje hili?
Mimi nimelipokea tofauti na wengine, umeelewa? Unajua kila mchezaji ana maoni yake, maono yake, umeona? Kwa kuchana picha kama ile, Hapo kama siwezi kusema ni injinia, sema amefanana tu na injinia, lakini yule mchezaji alikuwa na asilimia 99 anaenda Yanga, umeelewa eh? Kwa hiyo ina maana Yanga katika mazungumzo walikuwa wameshamaliza kwa asilimia 99. Cha ajabu unashindwa kuelewa wachambuzi, umeona, wa vipindi vya michezo, umeona suala kama lile kusema kama Yanga wamepigwa bao, lakini lile suala kama ingelikuwa ni kwa upande wa Simba, umeelewa, kama vile Conte na Kante, baada ya Conte kaenda kusajiliwa Yanga, wachambuzi wote wakasema yule mchezaji alikuwa ana asilimia 80 kuelekea Simba Sports Club. Lakini Jonathan Sowah ukiangalia klipu zake, umeona wakati Yanga na Singida wanacheza walikaa zaidi ya dakika 5 Engineer Hersi pamoja na Jonathan Sowah. Unaona yale ni mazungumzo kwa ajili ya mchezaji aende Yanga. Hata kule Zanzibar Jonathan Sowah alikuwa analazimishwa na engineer acheze wapi? Acheze Yanga msimu huu, umeona. Lakini viongozi wa Simba niwaambie, ni viongozi ambao mafia. Hey, viongozi wa Simba hawajawahi kushindwa na bato aina yoyote, umeona. Na viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba waenda kumchukua nani huyu Yusuf Kagoma, ana mkataba, umeelewa. Lakini wachambuzi ambao wana nembo ya JSM hawakuzungumza. Leo hii viongozi wa Simba wameenda kumchukua Jonathan Sowah, umeona, ambaye alikuwa ashanukia kwenda kuchezea Yanga. Kwa hiyo kile kitendo mimi kimenifurahisha, kwenda kuitoa picha ya nani, ya injinia, kwenda kuweka picha ya Mo, kwa sababu kinaonyesha kama yule Jonathan Sowah na injinia walikuwa washamalizana. Lakini sisi kwa sababu ni viongozi wa mafia, viongozi mafia Simba Sports Club, tumeonyesha umafia wetu, wameonyesha ukubwa wao dhidi ya viongozi wa Yanga. Siku zote Simba kama wanahitaji mchezaji, awe Yanga wamemaliza kumsajili, awe Yanga wanamhitaji, viongozi wa Simba hawajawahi kushindwa. Angalia Bernard Morrison, umeona? Angalia Bernard Morrison, Simba walifanya juhudi gani? Angalia Yusuf Kagoma, Simba walifanya juhudi gani? Kwa hiyo mimi naamini yule kitendo alichokifanya mimi kimenifurahisha na ni kitendo kizuri, lakini pia ni kitendo ambacho kinafanana na mzazi ambaye ameshindwa kumhudumia mtoto wake. Umeelewa? Yaani mzazi amezaa mtoto wake mpaka mtoto amepata mafanikio makubwa, mzazi anakuja kujipendekeza. Umeelewa? Sasa yule mtoto kalelewa na nani? Kalelewa na baba wa kambu. Leo hii mzazi, mtoto anamuelewa baba wa kambu kuliko baba mzazi ambaye ni injinia. Yeye anamuelewa Mo, yule ndo alomtunza. Umeona? Na niwaambie tu, yule mchezaji hatujapewa bure. Yule mchezaji hatujapewa bure. Wamuulize Mwigulu Nchemba, hela kaipeleka wapi? Kwa sababu Mwigulu Nchemba kapanda ndege kaenda kwa bosi Mo, wameenda kumaliza biashara. Sasa wao Singida pamoja na hawa ndugu zao wa Yanga Sports Club. Yaani Yanga ndio wamekuja juu kama mchezaji ni wao. Kwa hiyo wamuulize Mwigulu Nchemba, yule ndio mchezaji wa Mwigulu Nchemba, kama vile Faisal Salum. Huwezi kusema Faisal Salum kutoka Singida kwenda Yanga kaenda bure. Umeona? Kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa mtu. Jonathan Sowah alikuwa ni mchezaji wa mtu. Umeona? Kwa hiyo sisi tumemchukua mchezaji kwa miaka 2, na niwaambie tu Jonathan Sowah kwa kipindi cha miaka 10 katika ligi yetu hajawahi kutokea forward kama Jonathan Sowah. Umeelewa? Kipindi cha miaka 10, usicheke ndugu yangu. Yaani mimi nakwambia ukweli, na kama uamini leo hii, kama hujajua nenda kafuatilia data ya Jonathan Sowah. Umeelewa? Kuna forward gani kaja hapa msimu wa pili, yani raundi ya pili amefikisha magoli 13. Umeelewa? Wewe nitafutie mchezaji yoyote yule ndani ya misimu 10, kama kuna mchezaji kutoka nje kaja dirisha dogo na alafu anacheza timu ndogo. Umeelewa? Anacheza timu ndogo, hajawahi kuchukua hiyo timu, hajawahi kuchukua ubingwa tangu ianzishwe, na alafu huyo mchezaji anafikisha magoli 13. Yupo mchezaji huyo
Bwana, niweke nukta hapa na nitakutafuta tena kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali.
Kwa hiyo Jonathan Sowah ni forward ambaye ameshushwa, Mwenyezi Mungu kamshusha, tena ni lulu ndani ya Simba. Msimu huu utasikia ndani ya uwanja Benjamin Mkapa mtoto anaenda kumchapa baba yake, ndio Jonathan Sowah. Yaani Jonathan Sowah ni mtoto anaenda kumchapa baba yake ndani ya uwanja Benjamin Mkapa.
Shukrani sana bwana.